إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، أيها المسلمون، يقول ربنا في كتابه الكريم: ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون. أيها الناس عباد الله، ndugu zangu katika imani, tunahusiana kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inna taqwa Allah, hakika kumcha Allah, watu watakapolazimiana na ucha Mungu, tujibu alkhuluda fi dari an-na'im wa inna ma'siyatahu tujibu al'adhab al-alim. Kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kunamuwajibishia mtu kudumu katika nyumba ya neema, na kumwasi Allah kunamwajibishia adhabu chungu. Allah subhanahu wa ta'ala tukinge na adhabu zake. Ayuha almuslimun, Allah subhanahu wa ta'ala anasema walillahi alasmaul husna, anayo Allah subhanahu wa ta'ala majina mazuri, fad'uuhu biha, muombeni kwa majina hayo. Wadharu alladhina yulhiduna fi asma'i, waache wale ambao wanafanya ilhadi katika majina ya Allah, sayujzauna ma kanu ya'malun, watalipwa kwa yale waliokuwa wakiyafanya. Katika aya hii tukufu Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea waumini na kutubainishia kwamba yeye ana majina, na hayo majina ya Allah subhanahu wa ta'ala akasema ni alhusna, ni mazuri. Wanasema wanachuoni, al-Imam Sa'di rahimahullahu ta'ala akiitafsiri aya hii anasema hadha bayanun li'azimi jalalihi, huu ni ubainifu wa ukubwa wa utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa si'ati awsafi, na upana wa sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Bi anna lahu al-asma'ul husna, Allah anatuthibitishia kwamba yeye ana majina mazuri, ay lahu kullu ismin hasan, Allah ana kila jina zuri, majina ya Allah ni mazuri. Wadhabituhu annahu kullu ismin dalin ala sifati kamalin adhima, na dhabiti katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala na sifa za Allah, kila jina la Allah subhanahu wa ta'ala ni zuri na ni tukufu. Miongoni mwa maana ya maneno haya, kila jina la Allah linafungamana na sifa yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wadhari alladhina yulhiduna fi asma'i, waache wale wenye kufanya ilhad Katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sayujzauna ma kanu ya'malun, watalipwa kwa yale waliokuwa wakiyafanya. Watalipwa nini hawa watu? Na hii ilhadi wanaoifanya kwenye majina ya Allah ni ipi? Anasema al-Allama Nasr Saadi rahimahullahu ta'ala, anasema maana yake sayujzauna bima kanu ya'malun uqubatan wa adhaban ala ilhadihim fi asma'ihi, watalipwa adhabu na mateso katika kufanya kwao ilhad katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa haqiqatul ilhad, na uhakika wa hii ilhadi wanaoifanya hawa, almailu biha amma ju'ilat lah, ni mtu kumili kuacha yale ambayo majina yamewekwa kwa sababu hiyo. Baadhi ya wanachuoni wanasema al-ilhad almailu amma wajabat lahu, ni mtu kumili kuacha yale ambayo yamewajibika katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Imma bi an yusamma biha man la yastahiquha, imma akamwita jina la Allah subhanahu wa ta'ala yule ambaye hastahiki kuitwa jina la Allah subhanahu, na hakuna anayestahiki kuitwa majina ya Allah isipokuwa yeye. Kuna baadhi ya majina ni hasa, hafai kuitwa yoyote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni aina ya kwanza ya ilhad, kumuita majina ya Allah yule asiyostahiki kuitwa majina hayo. Katasmiyati almushrikina lialihatihim, kama walivyoita washirikina miungu yao. Washirikina walikuwa wakifanya ilhadi kwenye majina ya Allah. Jina la Allah wanaita asiyestahiki, wanaoita masanamu yao Allah wanapindisha, wanaita Allata. Hii ni ilhad. Al-Aziz wanaita Uzza, wanayaita masanamu yao, hayastahiki kupewa majina ambayo yanastahiki Allah subhanahu wa ta'ala. Wa imma binafi maaniha, au kukanusha maana ya majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yani mtu akafanya majina ya Allah ni a'lam, hayana sifa yoyote, bali wengine wakaenda mbali zaidi, basi ni jina tu, ni kitu dhati kimejitegemea, hakijulishi kwamba juu ya dhati ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii pia ni ilhad walioisema wanawachuoni. Wa an yaj'ala laha ma'nan ma aradahu Allah wala rasuluhu, au mtu akajalia akampa asiyekuwa Allah majina, au akafanya majina ya Allah akayapa maana ambayo hajayakusudia Allah wala hajayakusudia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa sababu tumeelezewa, Allah amejielezea kwenye Qur'an, wa huwa a'lamu binafsi, na yeye ndo anajifahamu zaidi, amejielezea na amejielezea sifa zake zote. Mtu akazipa sifa za Allah maana ambayo sio aliyoikusudia Allah subhanahu wa ta'ala. Al-yad asema al-quwa wan-ni'ma, ilhad, kubadilisha maana ya majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Al-ain anasema an-nusra wa ta'yid, tajri bi a'yunina binusratina. Hii ni ilhadi katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadayya bini'matayya au biqudratayya, ilhad kwenye majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Unaelezea maana ambayo hajaikusudia Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni aina katika aina za ilhad. Wa imma an yushbiha biha ghaira, au ukamfananisha Allah na asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. At-tashbih pia ni katika aina ya ilhad. Ilhadi katika majina ya Allah na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala ina maana. Kupinga ni al-ilhad, kufanya tahrifu ni ilhad, kubadilisha maana ambayo sio aliyekusudia ni ilhad, kumpa asiyekuwa Allah majina ya Allah pia ni ilhad ambazo ametaja wanawachuoni. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, anasema Sheikh Al-Allama Nasr Saadi rahimahullah, falwajib, iliyo wajib, jambo la wajibu kwa Muislamu, an yuhdhara al-ilhadu fiha, ajihadhari, ni kuwa na tahadhari kufanya ilhadi katika majina ya Allah na katika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yuhdhara al-mulhiduna fiha, Na kuwa na tahadhari na wale wenye kufanya ilhadi kwenye majina ya Allah na sifa zake, kwa sababu Allah ametuthibitishia anayo majina mazuri. Tena akasema fad'uhu biha, muombeni Allah kwa majina hayo. Hakuna ibada utakayofanya yoyote, imani ibada au dua yoyote utakayoomba, isipokuwa utatumia majina ya Allah au sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Fad'uhu biha wadharu alladhina yulhiduna fi asma'i, waache wale wenye kufanya ilhadi katika majina ya Allah. Allah amesema atawalipa yale walioyafanya. Sema Nasr Saadi, uqubatan wa adhaban biilhadihim li asma'i Allah subhanahu wa ta'ala, watalipwa adhabu kwa kule kufanya kwao ilhad katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na pia katika aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala anasema qul ud'u Allah, sema muombeni Allah, tumieni jina la Allah, au ud'u ar-Rahman, au muombeni kwa jina ar-Rahman, ayyamma tad'u, jina lolote mtakaloomba, falahu al-asmaul husna, Allah ana majina mazuri, muombe Allah kwa majina yote. Tawassali kwa Allah kwa majina yake mazuri na sifa zake. Omba katika khairi ya dunia na akhera, tumia majina ya Allah. Haya ndo tulioamrishwa na Allah kwenye Qur'ani. Ayuha almuslimun, ndugu zangu Waislamu, jambo la kuthibitisha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ana majina na ana sifa tukufu, jambo hili ni katika al-imanu billah, ni katika kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu ili ikamilike imani yako kwa Allah, lazima uthibitishe kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yupo, na pia uthibitishe na uamini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo anayestahiki kuabudiwa. Uthibitishe uluhia ya Allah subhanahu wa ta'ala, na pia uthibitishe na uamini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala huwa Rabbul Khaliq, yeye ndiyo Rabb ar-rububiyya. Na pia uthibitishe kwamba Allah ana majina na ana sifa nzuri. Hii ni aina, ni sehemu katika tauhid, katika al-imanu billah. Ndio maana Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah katika Aqidatul Wasitiyya rahimahullahu ta'ala, baada ya kueleza kwa ujumla itikadi ya al-firqatu najia, wa hiya an tu'mina billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi, akaanza kufanya tafsil rahimahullahu ta'ala, akasema wa minal imani billah, na katika kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Hii inaonesha hayo anayoyataja ni katika al-imanu billah. Wa minal imanu billah, na katika kumwamini Allah, al-imanu bima wasafa bihi nafsa, ni kuamini yale ambayo Allah amejisifia yeye mwenyewe nafsi yake, fi kitabihi, katika kitabu chake, wa bima wasafahu bihi rasuluhu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, na yale aliyomsifia kwayo mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, min ghairi tahrifin, bila ya kupindisha, wala ta'tili, wala kuacha. Uthibitishe bila ya kupindisha. Allah amesema al-yad, al-yad. Allah amesema al-a'yun au al-ain, thibitisha. Bal yadahu mabsutatani, thibitisha. Wakilta yadayhi yaminan, thibitisha, kama alivyosema yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Wala ta'til, na bila ya kuacha kuthibitisha. Wa min ghairi takyifin wala tamthil, na bila ya kufananisha, ukamfananisha Allah na kiumbe chake. Hili ni jambo la hatari. Na ukiangalia katika itikadi hii ya kuamini majina ya Allah na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, utaona tangu zama za masahaba hakuna waliokuwa wanafanya mambo hayo, ima tahrif au ta'til au tamthil au tashbih, hakuna. Ni mambo yalikuja kuzuka baadaye na kwa watu ambao walienda kinyume na njia waliokuwa nayo masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Anaendelea Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala anasema wa min ghairi takyifin wala tamthil bali yu'minun, bali ahlu sunnah wal jamaa wanaamini bi anna Allah ta'ala laysa kamithlihi shay'un, wanaamini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hafanani na chochote, hakuna mfano wake chochote. Wa huwa as-sami'ul basir, na yeye Allah ni sami' na ni al-basir. Allah katika majina yake ni as-sami' na ana sifa ya as-sam' wal-basir, na ana sifa ya kuona Allah subhanahu wa ta'ala. Fala yanfuna anhu ma wasafa bihi nafsuhu, hawakanushi kwa Allah yale aliyojisifia yeye mwenyewe nafsi yake. Wala yuharifuna al-kalim an mawadhi'i, na wala hawapindishi maneno, hawapindishi neno lolote kutoka sehemu yake. Kile alichokisema Allah unakipitisha kama kilivyo. Wala yulhiduna fi asma'ihi wa ayatihi, na wala hawafanyi ilhad katika majina yake na katika aya za Allah subhanahu wa ta'ala, hawafanyi ilhad. Wala yumathiluna sifatihi bisifati khalqi, na wala hawafananishi sifa za Allah na sifa za viumbe wake. Li'annahu subhana, kwa sababu yeye Allah subhana la samia lahu wala kufuwa lahu, hakuna anayefanana naye katika majina wala hakuna anayefanana naye katika sifa, wala nidda lah, na wala hana mwenza Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yuqasu bi khalqi, na Allah hafanyiwi kiasi kwa viumbe wake. Allah hafanyiwi kiasi kwa viumbe vyake, ukafananisha kile kilichotajwa katika sifa za Allah na za viumbe vyake, hapana. Wala yuqasu bi khalqi, na Allah hafanyiwi kiasi kwa viumbe wake subhanahu wa ta'ala. Fa innahu subhanahu, hakika yeye Allah subhanahu a'lamu binafsi, yeye ndo anajifahamu zaidi nafsi yake, yeye ndo kajielezea akasema yeye ana sifa hii, na yeye ndo anajua zaidi nafsi yake yeye alivyo. Wa bighairihi, na Allah subhanahu wa ta'ala anawafahamu zaidi wengine asiyekuwa yeye. Wa asdaqu qilan wa ahsanu hadithan min khalqi, na ndiyo mkweli zaidi wa mazungumzo na ndio mwenye mazungumzo mazuri zaidi kuliko viumbe wake. Hii ndiyo itikadi aliyoifundisha Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, akawafundisha masahaba wake, akawalelea katika imani hii, kwa sababu ni aina katika aina za tauhid. Kuthibitisha majina ya Allah na sifa zake ni aina katika aina za tauhid. Haikamiliki imani ya mtu mpaka aamini kwamba Allah ana majina na Allah ana sifa nzuri. Ndio maana utaangalia katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Mama Aisha radhiallahu anha, hadithu akhrajahu al-Imam Muslim. Mama Aisha radhiallahu anha anasema anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba'atha rajulan ala sariya. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtuma mtu mmoja katika kikosi, hakwenda yeye sallallahu alaihi wasallam. Huyo mtu fakana yaqra'u li ashabihim fi salatihim fayukhtimu biqul huwallahu ahad, akawa yule kiongozi wao imamu aliyochaguliwa katika ibada akiswalisha anahtimisha kwa qul huwallahu ahad, akiswali anahtimisha kwa qul huwallahu ahad katika kisomo ndani ya sala. Falamma raja'u, pindi waliporudi, dhakaru dhalika linnabii sallallahu alaihi wasallam, wakamtajia jambo hilo mtume wa Allah, kwa sababu ni jambo ambalo wanaona ni kama jipya. Faqala alayhi salatu wassalam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, saluhu, hebu muulizeni, li ayi shay'in yasna'u dhalik, anafanya ni kwa nini anafanya hivyo? Faqala radiyallahu anhu, Mama Aisha anasema, faqalat radiyallahu anha, fasaluhu, wakamuuliza. Faqala, akasema, liannaha sifatu rahman, kwa sababu hizi ni sifa za Rahman, wa ana uhibbu an aqra biha, na mimi napenda kuzisoma sifatu Rahman. Je, Mtume sallallahu alayhi wasallam alimkemea kwa sababu ameleta jambo la ajabu kwamba Allah ana sifa? Faqala alayhi salatu wassalam, akhbiruhu bi anna Allah ta'ala yuhibbuhu, mwambieni kwamba Allah anampenda kwa Kule kupenda sifa za Allah. Hawa ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikuwa wakithibitisha sifa za Allah na Mtume yuko hai, bali jambo hilo lilienea mno, ikawa ni jambo la dharuri, yani hakuna asiyejua. Mpaka katika kisa amekitaja al-Imamu Muslim rahimahullah cha Aljariya cha Muawiya bin al-Hakam, kijakazi wa kike ameitwa Mtume sallam akamuuliza, aina Allah, Allah yuko wapi? Faqalat fi samaa, akasema Allah yuko juu. Man ana, mimi ni nani? Faqalat anta rasulullah, wewe ni mtume wa Allah. Mtume akamwambia Muawiya, a'tiqha fa innaha mu'minatun, mwache huru, huyu ni mu'min. Mtume akathibitisha imani kwa mtu kuthibitisha sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Maashara almuslimin, ndugu zangu katika imani, ayuha almuslimun, enyi Waislamu, fahamuni kwamba ni wajibu Waislamu kuamini na kuthibitisha yale aliyojisifia mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala kwenye Qur'ani na yale aliyomuelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam Mola wake. Mtume sallam anamuelezea Allah, tuyathibitishe kama yalivyoelezewa na tuyapitishe kama walivyopitisha ashabu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah ametaja kisa wakati akisherehesha, akisomesha Nunia Ibn Qayyim, akielezea kuhusiana na awalu man jaa bifikrati at-ta'til, wa kwanza aliyekuja na fikra ya kuacha kabisa kusema Allah hana majina wala hana sifa. Akasema wa kwanza wayuqalu, akatumia ibara hiyo, na panasemwa kwamba Ja'd bin Dirham huwa awwalu man jaa bi at-ta'til, huyu ndo wa kwanza aliyekuja na fikra ya kukanusha na kupinga majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na jambo hilo likawa ni jambo jipya, ni geni. Hata watawala wa Kiislamu, Khalid bin Abdullah al-Qasri, kwa alikuwa ni mtawala katika Banu Umayya rahimahullahu ta'ala, akamwadhibu na kumuua kwa kule Ja'd kupinga sifa za Allah. Bali wanasema alipinga vitu viwili katika sifa za Allah. Ametoka katika musalla wa Eid, faqala ayuha an-nas dhahu dhahyakum, chinjeni vichinja vyenu, taqabbal Allahu dhahyakum. Fa in, alitoka na Ja'd mawthuqan, amefungwa. Fa inni mudhahhi al-yawma bi Ja'd, leo mimi namchinja huyu. Kwa nini? Fa innahu yaz'am anna Allah lam yattakhidh Ibrahima khalila, huyu anadai kwamba Allah hakumfanya Ibrahim kuwa khalili wake. Walam yukallim Musa taklima, na Allah hakumzungumzisha Musa. Akashuka akamchinja. Kwa nini? Ni mulhid, anapinga sifa za Allah. Allah anasema kwenye Qur'ani, wattakhadha Allahu Ibrahima khalila, yeye anasema Allah hakumfanya Ibrahim khalila. Wakallama Allahu Musa taklima, sema hapana, Allah hakumzungumzisha Musa. Akashuka kwenye mimbari yake, fadhabahahu, akamchinja. Bali wakashukuru kila sunni kichinjwa cha Khalid bin Abdullah al-Qasri, kwa sababu ananusuru tauhid, kwa sababu ni amir min umara, akanusuru tauhid kwa sulta na ule mamlaka aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, jambo la kuthibitisha na kuamini sifa na majina ya Allah subhanahu wa ta'ala ni wajibu kwa kila Muislamu, na mwenye kuamini jambo hilo ni mu'minun billah, anamuamini Allah subhanahu wa ta'ala. Na jambo hili haliishii jambo la kuthibitisha na kutokuthibitisha kaishia hapo. Hapana, Bali jambo hili linafungamana na ukafiri na Uislamu, baina al-kufr wal iman na baina al-jannati wan nar. Kuna adhabu au pepo. Kuna pepo kwa yule mwenye kuthibitisha na kuamini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ana majina na ana sifa zake tukufu, na kuna moto na adhabu kwa yule mwenye kupinga na kufanya ilhadi katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na mwenye kupinga majina ya Allah sifa zake min babi aula, atazikanusha kabisa. Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithu akhrajahu al-Imam al-Bukhari na Muslim kwa riwaya tofauti tofauti, hadithi Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, anasema alayhi salatu wassalam, anna nasan qalu li rasulillah sallallahu alayhi wasallam, kwa hakika watu katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam walimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, hal nara rabbana ya rasulullah, je, sisi tutamuona Mola wetu ewe Mtume wa Allah? Faqala alayhi salatu wassalam, akawaambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, hal tudarruna fi ru'yati shamsi laysa dunaha sahab, je, nyinyi mnasongamana katika kuangalia jua pakiwa hakuna mawingu? Faqalu la ya Rasulullah, hapana ewe Mtume wa Allah. Faqala alayhi salatu wassalam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, hal tudarruna fi ru'yati alqamar laylatal badr, je, mnasongamana katika kuangalia mwezi katika usiku wa mwezi duara albadr? Faqalu la ya Rasulullah, wakasema hapana ewe Mtume wa Allah. Faqala alayhi salatu wassalam, fa innakum tarawnahu, hakika nyinyi mtamuona Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akaendelea, hadithi ni ndefu, akaendelea Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, yajma'u Allahu an-nasa yawm al-qiyama, Allah subhanahu wa ta'ala atawakusanya watu wote siku ya kiyama. Fayaqul, kisha atasema, man kana ya'budu shay'an falyattabi'uhu, yoyote yule ambaye alikuwa akiabudu kitu chochote akifuate. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, fayattabi'u man kana ya'budu shamsa shamsa, wale waliokuwa wakiabudu jua watafata jua. Wayattabi'u man kana ya'budu al-qamara al-qamara, na wale waliokuwa wakiabudu mwezi watafata mwezi. Wayattabi'u man kana ya'budu at-tawaghita at-tawaghita, na wale waliokuwa wakiabudu taghuti watafata taghuti. Kila watu watafuata muabudiwa wao. Watabqa hadhihi al-ummatu wa fiha munafiquha, na utabaki ummatu Muhammad na ndani yake kuna munafiqun wamesimama. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa waumini walikuwa hawaabudu jua wala hawaabudu mwezi wala hawaabudu mataghuti, mizimu, masanamu na vinginevyo. Watabaki wamesimama. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, fayatihimullah, atawajia Allah fi ghairi surati allati ya'rifun, kwa sura ambayo sio ile wanayoijua kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ina maana waumini wanamjua Mola wao, waumini wanamfahamu Allah subhanahu wa ta'ala. Allah atawajia kwa sura ambayo sio wanayoijua waumini. Fayaqul, kisha atasema, ana rabbukum, mimi ndo Mola wenu mlezi. Fayaqulun, waumini watasema, na'udhu billahi mink, Allah atukinge na wewe. Hadha makanuna, sisi tuko hapa tumesimama, hatta yatiana rabbuna, mpaka atakapotujia Mola wetu. Wewe sio Mola wetu, kwa sababu kwa sura ambayo hatukujui. Fayatihimullah, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Allah atawajia fi suratin allati ya'rifun, kwa sura ambayo waumini wanamjua kwayo. Waumini wanamfahamu Allah kwa sifa zake alizozielezea kwenye Qur'an. Atawajia kwa hizi sifa alizozisifia yeye mwenyewe nafsi yake.
Fayaqulu ana rabbukum, atawaambia mimi ni Mola wenu mlezi. Fayaqulun, waumini watasema anta rabbuna, wewe ndiyo Mola wetu. Fayattabi'unahu, watamfuata Allah subhanahu wa ta'ala. Angalieni hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tukio hili ni la kweli, ni haki na litatokea siku ya Kiyama, kwa sababu ametuelezea Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vipi kwa Waislamu ambao wanakanusha sifa za Allah, watamtambua vipi Mola wao? Hilo ndo swali linabaki. Ikiwa unapinga sifa za Allah au hujui chochote katika sifa za Allah, utamtambua vipi Mola wako? Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, jambo la al-imanu bi asma'illahi wa sifatihi, kuamini majina ya Allah na sifa zake, na kuwa na ilmu na majina ya Allah na sifa za Allah na kuzithibitisha kama alivyozielezea yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala, ni tauhid. Ni katika tauhid kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala biasma'ihi alhusna wa sifatihi alula an yaghfira lana jami'an. Allahumma ighfir lilmuslimina walmuslimat والمؤمنين والمؤمنات، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أقيموا الصلاة.